Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limetoa wito kwa Tanzania kutunza mazingira kwa kupanda miti kuanzia katika ngazi ya familia, kitongoji, kata, wilaya na hatimaye katika ngazi ya taifa ili kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mkuu wa baraza hilo Padri Dr. Charles Kitima amesema zoezi hilo linakwenda sambamba na uzinduzi rasmi wa maandalizi ya mkutano wa 20 wa AMECEA utakaofanyika Julai mwaka 2022 ukiwa na ajenda kuu juu ya utunzaji wa mazingira.
Kwa sisi wa Tanzania tumedhamiria kuifanya Tanzania iwe ya kijani. Tunahimizwa na maaskofu wetu kuanzia mwaka huu, kipindi hiki tunapozindua leo mwezi huu wa 11, tunapozindua rasmi maandalizi ya kikao hiki cha maaskofu wa nchi hizi 8, tunahimizwa kila familia ijitahidi kuwa na miti ya familia na kila kitongoji kuwa na msitu wa kitongoji na kuwa na msitu wa kijiji, na hatimaye tuweze kuwa na misitu ya kijamii. Zoezi hili limefanywa, tumejifunza kwenye nchi za wenzetu kama Ethiopia, wana misitu ya kijamii ambayo imefanya turejee kuwa na misitu kama ile ya asili. Kwa hivi, kwa sisi sehemu kubwa ambayo Tanzania vile vile tumetumia miti na kuzidisha matumizi na kupoteza kabisa baadhi ya miti ya asili, tunahimizwa sasa katika kurejesha ule uoto wa asili ambao unastahiki na kuleta uoto mwingine wa kutoka sehemu mbalimbali ambao vitatufaa kwa matumizi pia ya kiuchumi, matumizi ya maisha ya kawaida, lakini kuifanya Tanzania kuwa ya kijani.
Aidha, Padri Kitima amesema kuwa mkutano huo utafanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia mwezi Julai mwakani na utajumuisha maaskofu zaidi ya 100 kutoka mataifa 8, ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano huo, na kusisitiza swala la utunzaji wa mazingira ni muhimu katika kulinda dunia.
Lakini kwamba tutambue kwamba sayari hii ya dunia kwa sasa ndio tulio nayo. Tusipoitunza sisi wenyewe tutakuwa tunajiweka hatarini. Kwa hivi kuharibu mazingira ni kuharibu uhai.
Kwa upande wake, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula amelipongeza baraza hilo na kusema kuwa zoezi hilo litalisaidia taifa kutoingia katika hali ya jangwa.
Kwa hiyo mimi napenda kuungana na maaskofu katika kauli mbiu yao ambao wamezungumzia swala la kutunza mazingira na kuhakikisha yanakuwa rafiki kwa binadamu. Mimi niseme tu rai hii ni wapelekee kwa wananchi wote ambao ndio sisi viongozi wao, kwamba tuungane na serikali, tuungane na kanisa, lakini pia na madhehebu ya dini ambayo yanajali masuala ya kimazingira. Tuhakikishe kwamba walau kila mmoja anatunza miti, anapanda na kuitunza. Walau taasisi zetu kama ni mashule, kuanzia shule za msingi kuja kwenye vyuo, wahakikishe pia katika mazingira yao wana miti.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Dr. Mabula ametoa rai kwa wananchi wote kuungana na serikali pamoja na taasisi za dini zinazounga mkono juhudi za utunzaji wa mazingira ili kufikia lengo la kufanya Tanzania kuwa ya kijani.
Yangu kwa wote ni kwamba tuungane na kanisa kama lilivyosema, ambalo linaunga mkono serikali katika swala zima la upandaji miti na kuitunza. Basi kila mmoja aone kwamba ana wajibu wa kuhakikisha anapanda miti na kuitunza, lakini pia katika kukata miti tuepuke kukata miti hasa ambayo ni ile ambayo hatuwezi kupata zile species zake kwa sasa. Maanake mingine ukikata inapotea kabisa, mingine ukikata ndio kwanza ukachipue haupo tena. Kwa mimi niombe tu turudi tena kwenye ile slogan ya kata mti kwanza, panda mti ndio ukate mtu. Tuache kukata miti alafu kupanda tunalazimishwa. Mimi nishukuru kwa kanisa kwa namna ambavyo umeweka kauli hii mbiu.
Mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA unataraji kufanyika nchini mnamo mwezi Julai mwaka 2022, huku swala la utunzaji wa mazingira likipewa kipaumbele, huku wananchi kuanzia ngazi ya familia wakialikwa kushiriki katika mpango huo. Nikiripoti kutoka Mwanza, mimi ni Martin Nyoni, SAUT Digital.